Naam, kuna sheria 8 ambazo zilisainiwa na President juma lililopita, ambazo sasa hizo bills za parliament zitakuwa sasa sheria. Cha muhimu sana ama zile sheria ambazo zimeleta utata kidogo ni kuna ile the Cyber Crimes Act, Cyber Crimes and Computer Misuse Act, alafu kuna bado the Land Act, kuna the National Land Commission Act, the Amendments Act of the year 2025, alafu kuna the Privatization Bill, ambazo hizo ni zile baadhi ya zile ambazo Mheshimiwa Rais alizisign na zimeleta utata kidogo. Kwa kweli ni kwamba kumekuwa na a lot of misinformation ikikuja ni hizi sheria, na ni muhimu sana kwa sababu sisi tuko pale kusaidia mwananchi wa kawaida aelewe. Wacha mgala auliwe, lakini haki apatiwe. Wacha pia kama watu wako na chuki na watu, tujue sababu ya kuchukia mtu ni ipi. Lakini unapozingatia hizi sheria, ingawaje kuna vipengele ambavyo mimi sijavifurahikia, haswa ukizingatia hii sheria ya the Cyber Crimes Act na Computer Misuse, hizo amendments ambazo zimepitishwa, nikidhani kuna watu ambao kidogo wanachochea, wanajaribu kuleta mambo ambayo hayuko pale kwa zile sheria. Na ni muhimu mwananchi wa kawaida, wewe na mimi, ujisomee. Usikubali kusomewa Biblia ili uokoke kwa injili ambayo pengine haiko sawa. Ni vizuri usomewe Biblia na wewe ujisomee uokoke kwa injili ambayo iko sawa. Mwanzo, hii sheria kuna vitu ambavyo tumekuwa tukiviona ambavyo imejaribu kuaddress. Umeona kumekuwa na issues na SIM swap. Haswa utakumbuka baada ya kifo cha huyu Albert Ojwang kuuawa, kulikuwa na watu walikuwa wanachangia baba yake. Alafu kidogo kidogo ukasikia baba yake kapoteza zile hela zote. Kumekuwa na ukora ama wizi ambao unaitwa SIM swap. Watu wanabadilisha SIM card ya mtu, unapata imekuwa SIM card yake, alafu saa baada ya hiyo anafionza zile pesa, anachukua zile pesa, ana withdraw kama wewe. Kwa hivyo hiyo ni kitu mojawapo ambayo imekuja kuondolewa, ambapo kulikuwa na gap kwa sheria. Hiyo ni kitu moja ambayo ni cha maana sana ambayo mimi nadhani imewekwa pale. Kitu cha pili, juu ijazungumzia mambo mengi. Kitu cha pili imezungumzia kuhusu kuna kitu ambayo inaitangwa phishing. Phishing ni ile kuna ukora ambaye unafanywa na watu ambao wanaibia watu wa M-Pesa. Mtu anakuja na kuambia nisaidie na simu yako kidogo, anaweka kitu fulani alafu anakuambia wewe weka pin, weka nini nini, unaweka pin simu yako, unafanya vitu zako tu peke yako, alafu unajipata ukiambiwa finya 1, unafinya 1, finya 2, unafinya 2, unapata pesa zako zimetolewa kutoka kwa M-Pesa yako imekuja kwa M-Pesa ya mtu mwingine. Kuna watu wanatumia websites. Zile websites unapata zinatumwa kwa WhatsApp group. Mtu anatuma link kwa WhatsApp group, ukifungua inakupeleka mahali fulani, haujui mahali inakupeleka, wewe unaenda tu hivyo, kumbe wanachukua information yako, alafu wanatumia information yako kufanya ukora. Hiyo ndio kitu ambayo pia imekuja kuondolewa. Kitu cha tatu tumeona ni kwamba kuna komiti ambayo iko pale, imewekwa pale ili kusaidia serikali kujua jinsi ya kupigana na vita vya hivi vya online. So ile komiti ndio imeongezewa tu madaraka kidogo ya kujaribu kuadvise serikali, kuadvise the National Security Council. Hizo ndio vitu ambazo zimewekwa. Ile kitu ambacho pengine mimi nasikia kidogo inanipea wasiwasi kwa hii sheria ya Cyber Crimes Act ni kwamba kuna kitu ambayo inasema inaitwa cyber harassment. Hiyo cyber harassment imeletwa kama an offense. Kwangu mie ninaonelea ya kwamba wanajaribu kuleta hii cyber crime, hii cyber harassment imewekwa in a way that is not objective. Objective ni kumaanisha wameweka ile nikiandika kitu chochote kukuhusu wewe, hata kama ninakiandika kwa nia mzuri, wewe ati kwa sababu umesikia vibaya juu nimeandika mambo kukuhusu, ati inatumika kama cyber crimes, inachukuliwa kama cyber harassment. So there is a lot of what we call in law vagueness. Yani imewekwa, it is not, there is no objective criteria of looking at what is cyber harassment. It is just open. It is an open check. Kwa hivyo wewe ukisema ati umekwazwa na kitu fulani nimesema, uko na pengine mapua kubwa, uko na mapua ndefu kama wale wakoloni. Sasa wewe unachukulia kama hiyo ni cyber harassment.
Kwa hivyo hiyo ni kitu ambacho mimi nafikiria tukipeleka pale mahakamani, hiyo ni kitu ambacho inaweza batilishwa. Ikumbukwe hii sheria hata wakati ilipitishwa 2018 ilikuwa na vita mingi sana. Ilikuwa na vita mingi sana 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 pale bungeni. Ikapelekwa kotini, kumekuwa na vita kotini mpaka Court of Appeal wapi. All attempts za kudeclare some of these provisions unconstitutional zimeanguka kwa sababu moja. Ile freedom sisi tunasema inakuja kukingwa na hii, which is true. Ukiangalia kama hiyo cyber harassment, hiyo inakuja kutoa your freedom of expression. Freedom of expression, even while it is given by you, it is given by, it is actually not given by the Constitution. It is actually documented by the Constitution under Article 33. You have your freedom of expression because you are a human being. It is not because it is written in the Constitution, no. Because you are a human being, but it is documented there because of politicians and people who do not mean well for the people. So hii ikiwa imeandikwa pale, sheria yetu ya Article 33 of freedom of expression haimaanishi it is one of the rights haiwezi kuwa limited. Inaweza kuwa limited. Kama unaenda kuoffend mtu mwingine itakuwa limited. Lakini the manner in which this law, as far as cyber harassment is concerned, has been written there, I think to me it is not a very fair provision. That is the only thing I find fault in that law. I have seen in WhatsApp groups people sharing screenshots. Watu wanatuma screenshot ya sheria wakisema hii sheria ndio imepitishwa ili kukasirisha wananchi. Lakini kwa kweli ni kwamba watu wanashare screenshots ambazo hazihusiani na hii sheria. Ni mtu amefanya editing anatuma ili kuwakasirisha wananchi. Naam. Haya, zaidi ya hayo kumekuwa na amendments za kisheria za the Land Act. The Land Act pia nimeona watu wanashare screenshots wakisema sijui imekuja imeamend, sijui watu wa freehold watakuwa wakilipa tax free. Hiyo haijakuja haijasema kitu kama ile. Ile imeleta tu mambo, hata ni registrar ameongezewa manguvu kidogo kidogo, lakini hakuna kitu ambacho imeongea. The amendment on the Land Act 2012 haijaongea kuhusu maneno ya freehold kutozwa ushuru. Hapana. Ile kitu iliongea kuhusu freehold kuwekwa ushuru ni ile ilipitishagwa na wabunge mwaka uliopita wakati walikuwa wanakula mandazi kule parliament. Ile the National Rating Act. Hiyo ndio sheria ambayo ilipitishwa, ambayo ikitumika vibaya itakuja kuumiza wananchi. Hiyo tu ndio ilipitishwa, lakini kwa sasa si hiyo imepitishwa. Nadhani tu unajua sheria pia inatumika kufanya siasa. Na siasa pia inatumika pia kurekebisha pengine sheria. So wale wanasiasa wanatumia hizi sheria kwa sababu wanajua wananchi wengi hawatasoma kuwapotosha. Lakini mimi nitaomba tu wananchi, hao wanasiasa wote ni macousins. Wote, wawe wale wa pande ya upinzani, wawe wale wa serikali, wote wanajuana. Na ndio maana umekuwa ukiona wanasalimiana salimiana. Kwa hivyo wewe na mimi kama wananchi wa kawaida, usiwaamini hawa wanasiasa. Wewe kama umesikia kitu wanazungumza, hata usisome gazeti, enda hata online, Google, download, jisomee, uliza mawakili wale watakusaidia uelewe hiyo sheria inamaanisha nini. Zaidi pia ya hayo, kumekuwa na amendment pia ya the National Land Commission Act. Imefanywa kuna mabadilisho kidogo imefanywa. The National Land Commission ilitengenezwa na katiba yetu, particularly Article 69. Ilikuja ikatengeneza the National Land Commission ili kutusaidia kuaddress land injustices. The National Land Commission Act ilitengenezwa na ikapeana expiry timelines. Walikuwa wamepewa miaka kama 15 kufanya vitu fulani kutoka 2010. Sasa hiyo miaka 15 zimekuja zime expire. Kuna wakati walikuwa wamepewa kufanya vitu fulani, kufanya uchunguzi fulani wa kama kuna public land imeenda kwa watu fulani, kwa private citizens. So hiyo timeline walikuwa wamepewa na sheria ime expire. Hii amendment imekuja kuextend hiyo time wanafaa kufanya vitu zao, wameongezewa a lifeline. Hiyo ndio kitu imekuja na hii amendment. Kitu ambayo hii amendment mimi kidogo nimeona hainifurahishi ni kwamba kumekuwa na sheria ambayo ilitolewa Supreme Court ikijaribu kuangalia haswa, ukiangalia kuna shamba ambayo ilikuwa pale kwa beach Mombasa, ilikuwa inasemekana ni ya Moi. Kulikuwa bado na mambo ya sijui KICC ilikuwa inasemekana ni ya Moi. Ikasemekana ndio imeandikwa yeye, lakini ukiangalia kihistoria, ukirudi nyuma, iliibiwa kutoka kwa mali ya umma ikafanywa sasa ikakuwa mali ya binafsi.
Na Supreme Court ikasema the doctrine of the rotten egg, ya kwamba kama shamba kihistoria imeibiwa kutoka kwa umma ama kutoka kwa mtu fulani, wewe baadaye huwezi kuja kusema ulinunua for value. Sheria ikakuja ikabatilishwa na Supreme Court ikasema because of the doctrine of the rotten egg, however how many times you pass a rotten egg, it will never become a good egg. For that reason, the Supreme Court said because of the principle of the rotten egg, you will never get a good title from a title that has been stolen historically. Sasa hii amendment ya the National Land Commission Amendment Act imekuja kutuambia ya kwamba kihistoria, hata kama uliiba shamba na ulinunua for value, we unaweza samehewa. Zaidi ya hapo, kama wewe ulikuja tena ukaiba shamba na umejenga, umedevelop, inaweza kuja isemekane wewe ucompensate serikali ama mtu ambaye ulimuibia because of land injustices, umcompensate. Hiyo sasa inakiuka ile Supreme Court verdict ambayo ilitoa ikasema the principle of the rotten egg. Mimi nikichukua mayai ambayo imeoza nikupatie wewe Washuka, wewe Washuka upatie ndugu yangu pale, huyo ndugu yangu apatie dada yangu, huyo dada yangu ambaye amepewa mayai ikiwa imeoza haibadiliki kukua mayai mzuri kwa sababu imetoka kwangu ikakuja kwako ikaenda kwa huyo mwingine, bado itabaki kuwa mayai ambayo imeoza. Kwa hivyo sheria ilikuwa hapo awali ilikuwa kama mayai imeoza imeoza, lakini hii sheria imekuja imesema kama mayai imeoza inaweza kuja ikuwe mayai mzuri ipikwe watu wakule kama Spanish omelette. Hivyo ndio usawa wamejaribu kusema. Na hiyo ndio kitu ambacho mimi naona kidogo inaweza imebadilisha mambo venye tulikuwa tunaangalia. Kwa sababu ukiangalia previous land laws, juu nilikuwa nafundisha hapa university, previous land laws zilikuwa zina protect even a fraudster. Inakuja inamaanisha wewe nikikuibia shamba alafu niuzie mtu mwingine, niuzie mtu kama Kahora, nikishamuuzia hiyo shamba Kahora atasema mimi sinaona nilifanya search, mimi sinaona niko na documents na mimi nilinunua. So Kahora anakuja kama mkora ambaye pengine alifanya huyo ujambazi na wewe, anakuwa amelindwa. Hiyo ndio sheria sasa kitambo ilikuwa inasema sasa huyo ambaye ni huyo amefaidika baadaye atakucompensate tu, utapewa tu pesa uende nyumbani, akuseme akuambie pole. Baadaye tukakuja tukatoa hizo sheria, ndio tukakuja na the Land Act na National Land Commission Act ili kuaddress hizo injustices. Tukasema wewe kama uliiba na wale watu wote wamefaidikia hiyo wizi, shauri yao, wacha shamba irudi kwa mwenyewe. Lakini sasa hii sheria imekuja inamaanisha kama wewe umefaidikia wizi, utaendelea kufaidikia wizi so long as huyu atapewa compensation ama aambiwe we pole.